Movie yetu leo inaitwa Lost Earnings. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa inaonekana amerejea katika nchi ya Nigeria. Alikuwa anakaa Marekani. Sasa ameshushwa na taxi hapa kwenye huu mtaa hapa wa kishua kinoma. Anamwambia dereva taxi kwamba oya, nimeshakutumia pesa yako, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Basi dereva taxi akawa ameondoka. Jamaa ameshuka tu akawa anashangaa hiyo nyumba ambayo yuko mbele yake hapo. Akaanza kuchekelea. My God, Ekene, Ekene umefanya vizuri sana. Ekene umejaribu kweli kweli yani. Hebu angalia. Sasa anashangaa hiyo nyumba ni kwamba hii nyumba labda ni ya ndugu yake. Huyu mlinzi akasema wewe vipi, mbona sikuelewi, mbona unacheka cheka afu unasema oh, amejaribu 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 nani? Hebu sogea kwanza nyuma huko. Unataka nini? Jamaa akasema sikiliza. Hivi unajua kwamba hii nyumba ni ya kwangu? Mlinzi akamshangaa huyu amechizi ni. Akasema hii nyumba ni ya kwangu na unavyoongea hivyo kauli zako za kipumbavu naweza akakuachisha kazi leo leo. Akasema hivyo unajua unaongea na nani hapa? Na unajua hii nyumba ni ya nani? Akasema hii nyumba ni ya kwangu mimi. Nimemwachia kakaangu, ana kipara fulani hivi anavaaga eleni. Nimemwachia hiyo nyumba, kwa hiyo hii nyumba ni ya kwangu mimi. Akasema bwana tulia bwana. Huyo unayemzungumzia hata simjui mimi. Ekene Ekene ndo nani? Akasema kwamba hii nyumba anaishi mwanamke. Akasema mwanamke labda ndo mke wake. Akasema hamna. Anaishi hapa ni kamanda kwanza. Ni ofisa wa polisi. Sasa wewe uzingue zingue utakuja kubebwa mputa mputa hapo unasema nyumba ni ya kwako. Huyu jamaa wetu anaitwa Nnamdi akawa ameshangaa. Hii nyumba ni ya Ekene. Amenitumia address hii hapa, angalia address. Kweli akiangalia kwenye picha hapo hii nyumba ni ndio hiyo hiyo. Anaambiwa kwamba hii nyumba ni ya kwake. Yaani huyu jamaa alikuwa anakaa Marekani, amefanya kazi miaka yote huko Marekani. Alikuwa anatuma pesa kwa kaka yake ama mdogo wake tuseme. Alikuwa na imani kwamba anamjengea nyumba Nigeria. Kumbe huyo mdogo wake alikuwa afanya hicho kitu na ametumiwa nyumba ambayo ni ya mtu mwingine tofauti kabisa. So mlinzi ndo anamchana kwamba huyu jamaa Ekene kwanza hatumjui kwenye huu mtaa. Basi unaambiwa Nnamdi hapa kama ameshika kichwa, mama yangu. Ina maana mdogo wangu ameniingiza chaka. Na unaambiwa karibia mwezi mzima huyu mdogo wake ambaye anaitwa Ekene alikuwa hapatikani. Sasa Nnamdi alivyorejea huku alifikia kwenye hiyo address ambayo alionyeshwa na mdogo wake akiamini kwamba anakaa hapo, lakini kumbe mdogo wake alimtumia picha ambazo sio zenyewe. Jamaa unaambiwa mpaka yani moyo ukaanza kumuuma hapa. Akaanza kushikwa na pressure. Mlinzi anamwambia kwamba bwana nenda huko mbele ukaugulie huko huko mbele. Sogea hapa. Mshikaji wetu oh moyo moyo akazima. Umeona? So moja kwa moja akawa amepelekwa kwenye hospitali hapa na ghafla daktari mkubwa amefika hapa, anamwambia nurse kwamba ina maana mpaka sasa hivi familia yake haijafika hapa. Kama mpaka jioni ikifika familia yake haijatokea basi mwachieni tu aondoke. Umeona? Basi akawa amepewa maagizo. Kuna binti anatokea hapa anaitwa Desire. Amefika, madam shikamoo. Akasema sasa hivi Desire, eh? Mbona unachelewa sana hii wiki? Una shida gani? Akasema nisamee madam, ni traffic, sio mimi, nawahi kutoka nyumbani lakini traffic. Akasema hii ni warning ya mwisho aisee. Ukiendelea kuchelewa kama hivi na kuachisha kazi. Akasema sawa madam. Basi mshikaji wetu tunapewa taarifa kwamba ndugu zake hawajaja hapa na haijulikani ndugu zake ni wakina nani. Sasa mshikaji wetu jioni umefika, hakuna aliyetokea, ikabidi umwachie tu. Umeona? Walimpatia tu huduma ya kwanza, akaamka akaondoka zake. Basi wakati huo amekaa kwenye hii barabara hapa, anatokea huyu dada Desire. Umeona? Na ilikuwa ni asubuhi sana, akamsalimia. Kaka mambo? Mbona kama nakujua wewe? Wewe ulikuwa kwenye hospitali yetu siku ya jana, si ndio? Ndio wewe? Muda uliopita ulikuwepo na sisi kwenye hospitali yetu pale. Jamaa akasema hapana, umenifananisha sio mimi. Akasema basi sawa, labda nimekufananisha kweli. Akawa amemwacha. Sasa jioni imefika, Desire ametoka kazini, anapita kwenye ile njia kuelekea kwake. Jamaa yetu alikuwa amekaa pale pale, unaambiwa. Anawaza tu afanye kitu gani kwa sababu hana pa kwenda na anaamini kwamba hiyo nyumba aliyotumiwa na mdogo wake Ekene ndio ilikuwa ya nyumba yake, lakini kumbe sio ya kwake. Amebaki kuishangaa tu. Sasa anatokea hapa Desire, anashangaa tena kumuona yule jamaa. Mbona yuko hapa hapa? Em, subiri, samani, ni wewe bwana, eh? Ni wewe ndio ulikuwa kwenye odi yetu siku ya leo na daktari alisema kwamba hakuna ndugu yako yote aliyetokea. Em, niambie unafanya nini hapa mpaka sasa hivi jioni? Na hii ni sehemu hatari. Jamaa akasema mimi niko sawa, usijali, wewe namsubiri tu mtu hapa. Kwa hiyo wewe endelea na mambo yako. Akasema unajua sio sehemu salama kabisa kukaa hapa au hujui hii sehemu? Akasema kwamba hapana. Akasema kwamba kwani kuna shida? Kuna mtu mimi namsubiri tu hapa, akitokea mimi naondoka. Akasema unamsubiri mtu? Akasema ndio namsubiri mtu. Akasema ah. Akasema ya ah. Akasema em, niambie ukweli kama kuna chochote ambacho kinaendelea, unaweza ukaniambia. Sasa hivi sio muda mzuri sana mzuri wa kukaa hapa. Mshikaji ikabidi tu afunguke, akasema sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimetokea Marekani, nimerejeshwa kutokea nchi ya Marekani na nimefika nchini kwetu hapa. Nilikuwa nategemea kukutana na kakaangu, umeona? Na bahati mbaya hapatikani, na nilimtumia pesa awe Anajenga nyumba hapa kwa ajili yangu, lakini nashangaa nimefika kwenye hiyo nyumba wanasema kwamba hiyo nyumba ni ya mtu mwingine tofauti na mdogo wangu huyo ama kakaangu hapatikani. Sasa sijajua mimi nampata wapi, namba zake zote hazipatikani, yani hapa nimechanganyikiwa. Akasema kwamba usiku huu unataka uniambie kwamba huna pa kwenda? Akasema sina pa kwenda kwa kweli. Akasema basi sawa, kuna hoteli hapo juu unaweza ukaenda kukaa kwa siku ya leo. Jamaa akasema sina pesa yoyote ya kwenda kukaa kwenye hoteli. Yani hapa sina chochote. Mama yangu Desire akawa ameona du, hii mbona ni tatizo. Akasema sasa unafanya nini na usiku huu sio sehemu salama kabisa kukaa. Akasema usijali, mimi pakikucha ndaulizia, kuna nyumba nimeona haijakamilika hapo, kama watakuwa naendelea na ujenzi ndaomba kesho kazi. Akasema hamna, hii sehemu sio salama kabisa kulala wewe sasa hivi usiku huu hapa. Yaani sijui atatufanya kitu gani. Akasema lakini sehemu yangu mimi sio mbali sana na hapa, tunaweza tukaenda nikakustiri hata kwa siku huu. Akasema kwamba hapana, hawezi kufanya hicho kitu na ata manage tu kukaa hapa. Akasema hapana, usijali, ngoja nimpigie boyfriend wangu nione kitu gani ambacho anaweza kukusaidia. Jamaa akasema hamna, huna haja ya kufanya hivyo. Desire akasema naomba nikusaidie tu. Basi Desire akawa amempigia boyfriend wake kuona kama anaweza kumsaidia mchizi hapa. Umeona? Lakini bahati mbaya huyo boyfriend wa Desire alikuwa hapatikani. Akasema kwamba sasa hivi hapatikani, labda twende tu huko nyumbani. Tukielekea huko nitampigia simu anaweza akapatikana, afu tutajua tutakusaidia vipi. Jamaa akaona sawa. Wakati Desire alikuwa anaongea na simu, jamaa akasema kwamba hana option. Kama atakosa kabisa msaada, huu ndo msaada pekee ambao umetokea. Sasa inabidi tu aweze kuchukua kabla ya kujilaumu baadaye kwa nini hakuchukua msaada. Basi kweli unaambiwa Desire kama amempeleka kwenye nyumba yake hapa. Akamwambia kwamba karibu, hii ndio sehemu ambayo mimi naishi. Jamaa akasema nashukuru sana. Akasema ya sasa kabla ya yote kuna sehemu ya kuoga hapo na kuna hicho hapo kikape tunaweza kalalia. Nitakupa mto mmoja sawa. Kwa hiyo siku yako itakuwa kama hivi. Ghafla anatokea huyu boyfriend wa nani? Wa Desire ambaye anaitwa Charles. Akasema kwamba kwa hiyo wewe mwanamke baada ya kugombana mimi na yeye siku mbili tatu hizi umeamua kuletea mwanaume kwenye nyumba, si ndio? Akasema hapana. Jamaa akasema sio hivyo unavyofikiria kaka. Akasema kwamba sikiliza. Baby, huyu ni kijana ambaye alikuwa kwenye hospitali yetu siku ya leo na hana sehemu yoyote ya kwenda. Nimeamua kumsaidia, naomba tumsaidie tu kwa siku ya leo. Akasema msaidie mtu umjui? Hem niambie kama ni mtu wako. Akasema sio mtu wangu, nimeamua kumsaidia tu. Akasema hii make sense. Nataka huyu jamaa aondoke hapa. Jamaa akasema sikiliza kaka, nataka tu nisaidie usiku wa leo, sina sehemu yoyote ya kwenda. Desire akasema sikiliza, wewe tulia, mimi naongea na boyfriend wangu atanielewa. Akasema are you serious? Mimi nataka huyu jamaa aondoke hapa. Akasema lakini nataka tumsaidie, hana sehemu ya kwenda na huko nje sasa hivi unajua ni hatari. Jamaa akasema hamna chochote, hamna, mimi sitaki kuelewa chochote. Kama unanipenda mimi na unataka mimi na wewe tuendelee kuwa pamoja, naomba huyu jamaa aondoke. Basi jamaa yetu akawa amekaza kwamba anamtaka huyu Namdi aweze kuondoka. Desire anasema hawezi kumfukuza mshikaji kwa sababu huko nje ni hatari muda huu hapa na anataka kumsaidia. Basi Charles akasema kwamba amua kitu kimoja nataka nikitoe hapa. Kama unataka mimi niendelee kubaki kwenye maisha yako, basi huyu mshikaji naomba aondoke. Lakini kama huyu jamaa atabaki hapa, basi ujue mimi na yeye ndo basi tena. He, Namdi mwenyewe akasema acha tu niondoke. Desire akasema usiondoke. Kwani kuna shida gani? Mimi nataka nimsaidie huyu jamaa, kesho asubuhi anaondoka. Hamna chochote ambacho kitaendelea kwenye nyumba. Mpaka Namdi mwenyewe akasema kaka, unaweza ukalala pia wewe kwenye hii chumba hapo, uone kama mimi labda na date na mpenzi wako. Mimi nataka tu nisaidie siku ya leo, kesho naondoka. Basi Charles akaona nyewe mnanizingua, akawa ameondoka zake, na alimwambia kwamba kama atabaki huyu mshikaji basi ujue tu Charles ameachana na nani? Na Desire, umeona? Sasa jamaa baada ya kuondoka, Desire akamwambia jamaa yetu Namdi kwamba usijali, mimi ni boyfriend wangu, ndaongea naye. Kesho asubuhi tu ndamfuata, tutaongea naye. Sasa hivi wewe cha msingi ni ujiandae hapa, ule chakula alafu uweze kupumzika. Jamaa akasema anahitaji kama dakika 10 ya kuweza kujitafakari kwanza. Umeona? So mchizi akawa amekaa hapo. Basi pamekucha asubuhi na jamaa alikuwa amelala hapo. Namdi anamuuliza kwamba mpaka sasa hivi, I mean Desire anamuuliza kwamba hamna aliyekutafuta mpaka sasa hivi. Jamaa anasema hamna chochote ambacho kimetokea kwenye simu yangu. Akasema du, aisee ni hatari. Basi sawa, muone. Sasa wakati anajiandaa kuelekea kazini, akawa ametokea tena na Charles, amerejea tena hapa. Akasema kumbe mchizi akaondoka eh? Kumbe mpo serious. Akasema sikiliza, sijui Charles ambacho huelewi hapa. Mimi huyu jamaa namsaidia na mpaka sasa hivi ndugu yake yoyote hajampigia simu. Akasema wewe unanichezea mimi. Kuna kitu ambacho nyewe kinaendelea hapa mimi sikijui. Sasa sikiliza, nitakuonyesha, nitakufundisha somo. Akasema Charles unaongea kitu gani? Mimi namsaidia tu mchizi. Akasema unamsaidia kwa ametokea kutokea mbinguni. Hana sehemu ya kwenda, alipotokea si arudi huko huko. Basi alikuwa hajui chochote kuhusiana na mshikaji. Jamaa yetu akasema kwamba mimi nahisi natakiwa kuondoka, sitaki kusababisha matatizo kama hivi. Akasema no no no, hauhitaji kwenda sehemu yoyote. Wewe una sehemu yoyote unayoijua. Hakuna sehemu yoyote unaopata msaada. Kwa hiyo tulia hapa hapa. Jamaa akasema lakini mimi nitazidi kusababisha matatizo kama hivi mpaka lini? Akasema usijali, huyu ni boyfriend wangu, mimi nitajua jinsi ya kwenda naye, umeona? Naelekea kazini. Kwa hiyo nikirudi tutajua zaidi cha kufanya, umeona? Basi Desire kama ameondoka zake. Mshikaji akawa anasema da, haya maisha yananitakia nini mimi? Umeona?
Sasa kumbe jamaa yetu alichokifanya Charles ni alienda ofisini hapa na kumbe ndo alimtafutia Desire kazi. So akaenda kuongea na mkuu wa hicho kitengo hapa na akamwambia kwamba inabidi Nnamdi I mean Desire aweze kuachishwa kazi kwa sababu ana tabia ambazo hazieleweki sasa hivi. Na kwa sababu ya hii kazi ambayo ameipata ameanza kubadilika. Kwa anaomba kwamba hichi kitengo hapa kiweze kumwachisha nani? Desire kazi. Na mshikaji kumbe ni ana undugu na mwenye hiyo hospitali hapa. Kwa hiyo alimwambia huyu manager kwamba amwachishe kazi nani? Desire, kwa sababu yeye ndo alikuja kumtafutia kazi hapa. Sasa hicho ndio kitu ambacho alimwambia kwamba anaenda kumkomesha. Umeona? Sasa Desire amemaliza kazi hapa, amemaliza, maana ni mfanya usafi kwenye hospitali. Anakuja kuambiwa na nesi mmoja kwamba daktari anakuita pale ofisini. Akasema sasa hivi? Akasema ndio. Akasema basi sawa, ngoja mimi nielekee kumsikiliza. Ameenda kwenye ofisi huku ya daktari mkuu. Daktari anamwambia kwamba vipi Desire, mzima? Akasema ndio mama. Kuna kitu gani kinaendelea? Akasema Mr. Charles amekuja hapa. Sijajua mna tofauti gani kati ya wewe na huyo, lakini amekuja kuleta malalamiko na amesema kwamba inabidi sisi tukuachishe kazi. He? Akasema ndio, hii ndio barua yako ya kuachishwa kazi. Basi unaambiwa Desire akaanza madam, kwani nimefanya kitu gani? Unajua ndio kazi pekee ambayo naitegemea, naomba uweze kunisaidia. Hata kama kuna kitu ambacho kimetokea mimi naenda kuongea naye. Sitaki mniachishe kazi ese, naomba sana na kuomba sana madam, nahitaji hii kazi. Akasema Desire, unajua kabisa huyu boyfriend wako ni cousin wa mwenye hiyo hospitali. Kwa hiyo siwezi nikafanya chochote, labda mnatakiwa mkaongee nyie huko. Akiamua urejee kazini utarejea kazini. Basi kama hivyo unaambiwa Desire kama ameachishwa kazi, hakuamini kilichotokea. Njia nzima anawaza atafanya kitu gani kwa sababu ameachishwa kazi, ndo kazi pekee ambayo anaitegemea, na ni mshahara sio kwamba ni mkubwa kiasi hicho, alikuwa na manage tu. Lakini pia kumbuka sasa hivi ana mgeni pale nyumbani, inabidi amlishe. Kwa hiyo hana sasa hivi kitu chochote ambacho kinaweza kumuingizia pesa. Akawa anawaza huku anarejea nyumbani anaumia kichwa kinoma. Sasa huku mchizi wetu alikuwa anapiga sana simu naye, simu hazipokelewi. Anashangaa kumuona Desire amerejea nyumbani ana mawazo. Akamwambia kwamba vipi, uko sawa? Mbona kama hamna amani huko? Akasema kwamba nimeachishwa kazi. He? Mshikaji mwenyewe akainama chini, mama yangu, samahani sana. Kwa nini? Akasema kwamba sijui, lakini boyfriend wangu ndo alinipatia hiyo kazi. Kwa hiyo ameenda kuiambia management kwamba niachishwe kazi. Na ni kwa sababu tu najua kilichotokea. Umeona? Basi mshikaji wetu Nnamdi akawa amejua kwa sababu yake yeye ndo kitu ambacho mshikaji wetu yule Charles ameamua kwenda kumfanya huyu mwanamke apoteze kazi yake. Akasema kwamba nisamehe, najua hii yote ni kwa sababu yangu. Akasema usijali, najua jinsi ya kufanya, tutapata tu vitu vingine vya kufanya. Umeona? Akasema lakini kwa nini watu wanakuwa ni watu wenye roho mbaya hivi? Si ni msaada tu ulikuwa unanipatia, kwani mshikaji alikuwa anawaza nini? Akasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema hapana, hii mambo yote ambayo yanatokea mimi ndo nasababisha kwenye maisha yako, na mimi sihitaji kabisa kuweza kuona ukiwa na mawazo kama hivi. Inabidi tu niondoke. Mimi sina chochote, sina pesa, sina connection, sina mali, yani nipo tu. Akasema kwamba kwani wewe ndo umechagua kuomba msaada kwangu? Mimi si ndo nimechagua kukusaidia wewe. Kwani nimelalamika kwamba wewe ndo tatizo? Tulia hapa hapa, mimi najua cha kufanya. Umeona? Na kusaidia wewe kwa sababu huna sehemu ya kwenda. Basi unaambiwa Desire bado alichagua kumsaidia mshikaji licha ya yote ambayo yanatokea kwenye maisha yake. Basi baadaye akati ameondoka zake kutafuta mishe huko, jamaa yetu alikuwa ameachwa nyumbani hapa. Mpaka Desire anarejea nyumbani anashangaa mchizi hata chakula alichoachiwa hajala. Akaulizwa vipi? Umepata chochote? Desire akasema hamna, nimezunguka sana lakini sijapata kazi. Anashangaa kuona chakula ambacho alikiacha jamaa hajala. Akasema mbona hujala chakula? Akasema sina hata njaa. Akasema kwamba yani usio hivyo, unaona mambo haya yanatokea tu kwenye maisha, inabidi uweze kuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Mshikaji akasema sawa, haina noma. Umeona? Basi alichoamua Desire akasema kwamba kuna pesa alikuwa anaisave, kwa hiyo anataka kuanzisha biashara ndogo aweze kufanya nini? Kusongesha maisha wakati anatafuta kazi kubwa. Basi mshikaji akasema kwamba da, yani mwenyewe sijategemea kama haya yote yangetokea. Lakini sikiliza, nina baadhi ya vitu vyangu hapa vya thamani, hivi vimkufu hapa naweza nikaviuza, tuweze kuongezea pesa kwenye biashara yako, lakini pia niweze kupata pesa hata kubadilisha nguo. Nimekuwa na hii nguo moja tu siku zote. Basi Desire akasema kwamba uko tayari kufanya hivi? Akasema ndio, nataka nifanye hivi ili nikusupport. Basi jamaa alikuwa yuko tayari kuuza hizo jewels zake ambazo ina thamani kubwa, umeona? Basi unaambia kweli akawa ameuza na amenunua pia nguo ambazo aliweza ku vaa hapo kwa ajili ya kwenda kuomba at least kazi kwenye baadhi ya ofisi, kwa sababu jamaa alikuwa amesoma kidogo naye. Basi amezunguka sana lakini bila matumaini yoyote. Sasa huku upande wa pili Desire ameshaanzisha kazi na alikuwa amenunua vitu hapo, mayai, soda, mikate, anauza vitu kama kigenge fulani hivi kidogo ambacho kinauza mahitaji ya nyumbani. Basi unaambiwa amepata ile eneo pia ambalo ni bahati sana amelipata. Basi mshikaji wetu wakati anarejea nyumbani anapita hapo, anashangaa kumuona Desire. Desire, Kwani hii ndio sehemu ambayo umeipata? Umepataje sehemu nzuri kama hivi kwenye mtaa wa Kishua? Akasema umeona huyu Mungu, eh? Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Hivi unajua pale kwenye hospitali yetu kuna mgonjwa nilikuwa namhudumia na nilikuwa namsaidia sana mambo ya kusafisha nyumbani kwake, nikitoka pale ofisini namsafishia nyumba yake. Sasa ghafla nimekutana naye na akaniuliza vipi kuhusiana na kazi yangu, nikamwambia nimeachishwa kazi pale na nataka kuanzisha biashara yangu ndogo. Basi unaambiwa, akaniambia kuna sehemu ndogo ambayo anayo kiwanja chake ambacho hakifanyii kazi sasa hivi, naweza nikafanyia kazi, ndio hichi kiwanja chake. Basi unaambiwa jamaa akasema da, kweli aisee, hii sehemu unajua ni ya kishua sana, na kwa unachokiuza watu huko wanaweza wakanunua muda wote. Akasema ndio. Sasa ghafla anatokea mteja hapo. Wewe ni mgeni kwenye area hii hapa? Akasema ndio. Nipe kiti nikae. Una mikate meupe? Akasema ndio. Shilingi ngapi? Akasema 250. Akasema haya sawa, nipatie. Akamempatia. Akasema kwamba vipi? Na una ile Blue Band kama bata hivi? Akasema ndio. Shilingi ngapi unauza? Akasema 300. Akasema 300? Ah, mbona kuna rafiki yangu huko juu anauzaga 50 naira. Akasema ah, kama ndo hivyo ni bei zimetofautiana. Jamaa kama ameongea hivyo Nnamdi. Akasema basi sawa, nipe. Vyote ndalipia 300. Akasema hapana, vyote ni 500 naira. Kama una hiyo pesa nisikupatie. Akasema lakini mkate nishaufungua sasa, ndarejesha. Akasema hapana. Mpaka Nnamdi mwenyewe akaingilia, ise madam, hiyo pesa uliotajia ndio unatakiwa utoe. Akasema basi haina shida. Nipeni Coca au Fanta. Wakaanza kujua, huyu mbona kama vile ana wenge. Atalipa hata pesa hiyo kweli? Akasema madam, lipa kwanza hiyo pesa hiyo mkate na bata afu tutakupa hiyo Fanta. Akasema nipeni bwana. Kwani mnajua mpo mtaani gani? Mnadhani mimi nashindwa kulipa hiyo Fanta kweli? Basi akawa amepatiwa. Akasema nifungulie. Akasema ni unahitaji huduma gani? Akasema si ni huduma ya mteja. Nifungulieni hiyo soda bwana. Akawa amemfungulia. Basi wakati huo huyu madamu anaongea sana. Akasema unajua mimi nakaa wapi? Mimi nakaa mtaa mmoja hivi, ukikunja hapo, eh? Ukikunja huu mtaa kwa mbele tu hapo, mimi ndo napokaa. Eh? Kwa hiyo pesa yenu mnaweza mkaja mkachukua hapo. He, Nnamdi akasema wewe una akili vizuri wewe, unajielewa vizuri wewe. Hiyo pesa itoe sasa hivi. Unaambiwa akataka kuondoka. Wakawa wamekazia wakasema tutakufanyia vitu vibaya sana. Hebu toa hiyo pesa ambayo unatakiwa kulipa sasa hivi hapa. Unaambiwa wateja walikuwa ni wasumbufu sana na biashara ndo kwanza imeanza. Basi siku zikazidi kwenda na walikuwa wanafanya biashara kwa kushirikiana hapa, kwa sababu Nnamdi pia alikuwa na sehemu yote ya kwenda. Umeona? Kwa alikuwa anakuja kumsaidia nani? Desire hapa. Na walikuwa wanauza by the way. Huu mtaa, unajua mtaa kishua hivi. Kwa hiyo kuna wale wafanyakazi ambao huaga hawawezi kuafford kwenda kwenye sehemu za pesa. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kununua vitu kwenye hichi kibanda hapa cha kina Nnamdi. Basi wakati huo sasa akatokea Charles, anamuona nani? Anamuona Desire. Anamuuliza, Desire, haya ndo maisha uliochagua, si ndio? Haya ndo maisha ambayo umechagua kuweza kumkubali mwanaume ambaye hajielewi na amekuleta kwenye haya mazingira ya hivi, si ndio? Basi Desire akamwambia kwamba Charles, naomba uweze kuondoka kama huna cha maana cha kuongea hapa. Akasema, kumbe una hadi kijana wa kazi. Akawa amemuona Nnamdi yule jamaa ambaye alimuona siku ile kwenye nyumba ya huyu mwanamke. Akaanza kumkashifu huyu mwanamke. Basi Desire akasema kwamba huna haja ya kukaa hapo kuongea maneno ya kijingajinga. Mimi na wewe tushaachana. Sisi ni past tayari. Unaweza ukaondoka ukaniacha na matatizo yangu. Basi jamaa yetu akawa kama vile anazidi kuongea, piga mdomo hapa. Jamaa yetu Nnamdi akawa amenyanyuka. Oya mzee, si umeambiwa uondoke? Kwani una shida gani wewe? Eh? Kitu gani ambacho uelewi hapa? Basi Charles akajifanya mbabe. Kwa hiyo unataka usemaje sasa? Akasema sikiliza, oya, mimi ni kichaa, usinione hivi mzee wangu, mimi ni kichaa nishavurugwa sana. Naomba uondoke hapa. Charles anasema kwa hiyo unasema unataka kunifanya nini? He, Nnamdi akasema oya, naweza kukusababishia matatizo sasa hivi hapa. Hebu naomba uondoke mzee. Akasema usinishike tena, yani ukinishika tena nitakuvuruga, nitakuchafua. Nnamdi akasema mzee, wewe nahisi unijue vizuri. Naweza nikakuvuruga hapa utoniamini mimi. Basi wakati huo Charles akaita dharau, akachukua mkate mmoja. Huu shilingi ngapi? Niambie wewe muuzaji, huu shilingi ngapi? Akatupa ule mkate. Akasema wewe ongea kama una njaa tukusaidie tu, ila usijifanye kama vile eti unakuja hapo unaongea ongea maneno ya kipumbavu. Afu wanaume wengine bwana, angalia, unajifanya tajiri. Sasa kama una tajiri si ungekuwa na gari hapo unatembea tembea, unatembea na miguu unasema tajiri. Wewe mpumbavu. Afu ungejua mimi Marekani nilikuwa bodyguard kwa miaka 3, usingekuwa unaongea ongea na mimi hivyo. Nitakuchakaza vibaya mno. Mpumbavu wewe. Basi wakati huo Desire akaanza kucheka. Wewe kumbe unaongea hivyo? Mbona sijawahi kusikia ukiongea hivyo? Mpaka jamaa akaanza kuona aibu. Hajawahi kumsikia jamaa yetu au kutegemea jamaa anaweza akawa anaongea kiasi hiki hapa. Akasema ndio, unadhani mimi ni mnyonge mnyonge hivyo? Akasema kweli ulikuwa bodyguard huko Marekani? Akasema ndio, nilikuwa bodyguard kwa miaka 3 US.
Basi unaambia, he, basi ungenichakazia ule mtu bwana, unajua analeta dharau sana, ungempiga kidogo basi. Basi wakawa wanajikuta wanacheka hapo na maisha kama yameendelea.
Sasa kabla hujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana, inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako, ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingia unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako, kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili, so itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie.
Sasa leo wakati amerejea nyumbani, Desire akawa na furaha sana. Wameuza pesa nyingi sana ambazo hakutegemea. Akasema angalia hizi pesa zote. Mungu ni wa ajabu eh. Yaani hizi pesa zote ujue mtu yoyote ukimwambia kwamba unauza kigenge kama kile afu ukamuonyesha pesa ambazo umeingiza leo, ase mtu anakataa kabisa. Unajua nimefurahi sana. Hii biashara inaweza kutufanya tukawa tuna maisha kidogo, tukafungua hata store kubwa. Haki ya Mungu tena. Basi akawa amefurahi kinoma. Jamaa yetu huko anacheka tu. Akasema unajua mtu yoyote akitokea akianza kuniambia kwamba nilitegemea nitarejea Nigeria kwa style kama hii hapa, ningemwambia hapana, sijawahi kufikiria kitu kama hicho hapo. Huyu jamaa yetu bwana alikuwa anakaa Marekani na alikuwa na mafanikio tu mazuri, lakini kitu ambacho kilimcost ni ile stay yake, yani visa yake ili expire. Umeona? Sasa alikuwa anatakiwa ku renew visa lakini alishindwa kufanya hivyo. Lakini kama unavyojua Marekani sasa hivi kinachoendelea ni kama hauna kibali cha kuishi Marekani basi unaondolewa by force. Sasa jamaa yetu baada ya visa yake kuisha, unaambiwa kama amerejeshwa Nigeria by force, yani hakusikilizwa hata kidogo. Basi akawa anamuelewesha huyu Desire maisha yake alivyokuwa. Alivyokuwa Marekani alikuwa na save pesa nyingi sana. Na ile pesa ambayo alikuwa anaisave alikuwa anamtumia mdogo wake ambaye alikuwa anaishi huku Nigeria, ambaye anaitwa Ekene, ambaye alikuwa anamwambia kwamba hiyo pesa ambayo anamtumia anunue kiwanja wajenge na wawe na maisha mazuri huku, ili jamaa akiamua kurejea Nigeria akute kila kitu kiko sawa. Lakini huyo jamaa ambaye ni mdogo wake Ekene alikuwa anajihusisha na madawa ya kulevya. Kwa hiyo mshikaji wetu alikuwa akitumiwa pesa, yeye anakula zake, anaenda kutumia kwenye madawa, hafanyi vile vitu ambavyo kakake alikuwa anatamani avifanye. Basi jamaa wetu tunaambia alivyorejea huku Nigeria alikuwa hajui chochote bado. Anasema kwamba amerejea tu Nigeria, anampigia simu mdogo wake hapatikani, hajui alipo, umeona, na hajui anaanzia wapi. Na amekuwa akihangaika kutafuta kazi sana, lakini bado hapigiwi hata simu kwamba interview zake zimetiki ama vipi. So hichi ni kitu ambacho kinamuumiza sana, na anasema kwamba anatamani siku moja aweze kusupport kwa ukubwa zaidi maisha ambayo anaishi sasa hivi hapa na huyu mwanamke. Basi Desire akasema kwamba da, yani ulikuwa unamtumiaje lakini ndugu yako pesa? Akasema lakini nilikuwa namwamini ni ndugu yangu wa damu kabisa. Akasema ni mama mmoja baba mmoja. Akasema ndio, ni blood brother kabisa. Akasema lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hivi inabidi tufurahie pesa tuliyoingia siku ya leo, tumeingiza pesa nyingi sana. Basi wakawa wamefurahia hicho kipato ambacho wamekipata siku ya leo. Basi siku imebadilika na jamaa yetu kama leo unavyomuona alikuwa na pakua zake msosi hapo. Desire alikuwa hajisikii vizuri, anasema kwamba mwili wake unamuuma, amechoka sana. Basi mshikaji wetu akawa amempa chakula na akasema kwamba usijali, pumzika siku ya leo, mimi naenda kuuza mwenyewe pale kwenye kiduka chetu. Akasema uko tayari kwenda kule au tutapeliwa wewe? Akasema usijali, najua nisha kuona the way unafanya kazi pale, kwa hiyo niko tayari kabisa kwenda kuuza siku ya leo. Akasema sawa. Akamwambia kwamba pumzika kwa siku ya leo na nikirejea nitakuja kuosha hata hivyo vyombo. Kwa hiyo usihangaike hata kuosha hivyo vyombo, sawa? Desire akasema haina noma. Basi jamaa yetu amekuja huku dukani akaanza kupanga panga vitu hapo, umeona? Leo ikabidi akae mwenyewe huku kuuza. Sasa huku nyumbani Desire amefuatwa na mwenye nyumba. Akasema ehe, nimekukuta leo. Hivi wewe nikija asubuhi sikukuti, nikija mchana sikukuti, nikija jioni sikukuti, unanikimbia si ndio? Kodi yangu hutaki kunipa. Hivi nyie mnaishije mjini hapa? Siku zote unanikimbia mimi, unataka mimi pesa yangu nani anilipe? Desire akasema madam, naomba unisaidie, nipatie muda kidogo. Akasema hakuna cha muda hapa. Muda ndo unalipa pesa. Hivi wewe uko vipi? Mbona haukogo hivyo? Una shida gani kwani sasa hivi? Sitaki huo ujinga kabisa. Sasa wakati anaendelea kulalamika, naye Namti ndo anarejea nyumbani.
Kamuona, ah, huyu ndo kijana ambaye nimepata taarifa zake, unamlea si ndio? Yaani una mwanaume ndani ya nyumba afu unadaiwa kodi. Ah, kijana, naomba unipatie pesa, mnadaiwa kodi. Basi baada ya kuambia hivyo, Namdi akawa anajishikashika mkono, ameangalia chini. Akasema, ah, mwanaume mzima unaambiwa utoe pesa ya kodi, unajishikashika, unaangalia chini. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Hivi na wewe mwanamke, wewe si ulikuwa na mwanaume wako ambaye anakusaidia kulipa kodi, ulikuwa uteseki. Sasa hivi umemwacha yule mwanaume kwa ajili ya huyu mwanaume. Huyu anakupatia kitu gani? Eh? Mwanaume ambaye unamlea ambaye hana chochote. Na wewe unalelewa na mwanamke alafu huna cha kusaidia kwenye nyumba. Hivi sasa sikilizeni niwaambie kitu. Nawapa wiki hizi mbili. Nikija hapa nataka kodi yangu. La sivyo nakuja kuwatolea vitu vyenu nje. Basi akaondoka mama mwenye nyumba, unaambiwa hapo amekuja na jazba kinoma. Basi wakati huo pia Namdi akawa amejisikia vibaya sana kujiona ni mwanaume ambaye hawezi kusaidia chochote. Sio kwamba anapenda haya mambo, hapendi, lakini atafanya nini? Jamaa alikuwa na mali sana, lakini alikuwa anampatia mdogo wake vitu vyote ambavyo alikuwa anapata huko Marekani. Nadhani ambao mpo nje mnajifunza kwamba ukiona pesa yako ni bora usave mwenyewe kuliko kumtumia ndugu. Utakuja kujutia baadaye. Sasa leo jamaa yetu baada ya ile kauli ya mwenye nyumba akawa amekaa hapo anawaza usiku mzima. Kitu gani ambacho anaweza akafanya at least haya maisha yao yaweze kubadilika kidogo. Huyu mwanamke amemfanyia kitu kikubwa sana, amemsaidia, amemtunza kwenye hiyo nyumba hapo ambayo alikuwa ameachwa mpaka na boyfriend wake kwa ajili yake. Atafanya kitu gani hizi aweze kumlipa huyu mwanamke? Basi akawa amewaza sana usiku mzima. Sasa leo pamekucha, Desire anaamka anashangaa mbona simuoni Namdi. Anashangaa pia kuona mabegi yake hayapo. Huyu jamaa ameenda wapi kwani? Basi amenyanyuka akawa anatembea mtaani pale. Bahati nzuri akamkuta kwenye ile sehemu ambayo alimkuta mara ya kwanza kabisa. Akamuuliza, Namdi, unafanya nini hapa? Jamaa akasema kwamba nimeamua tu kuondoka. Akasema em twende nyumbani. Akasema hapana, siwezi nikaenda nyumbani. Akasema Namdi, naomba sasa hivi twende nyumbani. Akawa amemlazimisha wakarejea nyumbani tena. Akamwambia kwamba ulikuwa unafanya nini sasa? Namdi akasema kwamba nimekuwa ni mtu ambaye anakusababishia matatizo na kutia aibu na kutia fedhea. Angalia mwenye nyumba yako anakuja na kusema, boyfriend wako anakusema kwa ajili yangu. Mimi naona ni nuksi tu kwenye maisha yako, ni bora niondoke. Naona kama vile sina ambacho naweza nikakusaidia kwenye maisha yako. Akasema hivyo unaongea, unajisikia unachokiongea kweli eh? Mimi nimeamua kukaa na wewe, nimeamua kusimama na wewe, nimeamua kukusaidia. Sija complain kuhusiana na hicho. Jamaa akasema lakini mimi sina chochote ambacho naweza kukuletea sasa hivi mezani. Sina kazi, nimejaribu kuomba kazi, sipati kazi. Ni bora tu niondoke kuliko kusababishia matatizo. Akasema mimi nataka kuendelea kukusaidia wewe mpaka pale nitapokuona umesimama. Umeona? Siamini kama vile hauwezi kupata hicho ambacho unakitamani kukipata. Najua ni muda tu, umefeli na siku utaamka. Utasimama kwenye nafasi yako tena. Umenielewa? Umeniumiza sana ulivyoondoka bila kunipa taarifa. Basi mshikaji wetu ikabidi amuombe msamaha Desire. Na Desire akamwambia kwamba niahidi kwamba hutaondoka tena bila kunipatia taarifa mimi. Usinifanye hivyo. Basi jamaa yetu akasema haina shida. Basi unamuona Namdi anazidi kuona huyu mwanamke the way ana moyo mzuri. Desire yuko tayari kabisa kumsimamia mshikaji hata kama hana kitu. Umeona? Leo amekuja rafiki yake na Desire, Buki, aliyekuwa anafanya naye kazi kwenye ile hospitali. Anaambia kwamba wewe umeacha kazi kwa ajili ya yule mwanaume ambaye hana chochote kweli? Akasema Buki, usiongee hicho kitu. Mimi niko tayari kabisa kumsaidia yule kijana kwa sababu unajua hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia. Akasema unajua hospitali ilikuwa iko tayari kukupatia nafasi ya juu zaidi kwa sababu umesoma. Ilikuwa inakutoa kwenye kusafisha mpaka kukupatia nafasi ya unesi pale msaidizi. Lakini angalia ulichochagua. Yule mwanaume ndio akuleta kwenye maisha kweli? Akasema kwamba ni bora kuliko hata huyo mwanaume ambaye unamsema wewe. Charles alikuwa ananyanyasa kwa sababu eti amenipatia kazi, amenisaidia. Alikuwa ananionyesha dharau. Ni bora haya maisha ninayoishi sasa hivi kuliko yale maisha ya dharau. Umeona? Basi Buki akawa anamshawishi Desire kwamba amrejee Charles kwa sababu alikuwa anampatia opportunity nzuri ambazo huyu jamaa yetu Namdi ambaye hata sio mpenzi wake anazidi kumshusha tu kimaisha. Akasema kwamba Buki, sikiliza, kama umekuja unisalimia hapa nashukuru, na kama umekuja kuniungisha nitashukuru zaidi, lakini kama una chingine naomba uondoke tu, sitaki kuongea na wewe tena ya mambo. Basi Buki ikabidi amsaidie hapo amuungishe, na akamwambia kwamba anarejea kwenye shift yake ya pili. Umeona? Sasa Desire amesimamia ule ule msimamo wake kwamba atakuwa anamsaidia Namdi mpaka dakika ya mwisho. Sasa leo jamaa yetu amefika nyumbani hapo jioni na wamechoka kweli kweli. Ikabidi naye apumzike kwa sababu amezunguka siku nzima kutafuta kazi lakini hajapata. Basi akawa amepumzika zake. Sasa wakati anataka kulala simu ikawa inaita. Nani tena huyu? Anapokea simu anaambia kwamba vipi? Wewe ni Namdi Okoko? Akasema ndio, ndo mimi. Akasema tusamee sana kwa kupigia jioni hapa. Akasema hamna shida. Kuna shida gani kwani? Akasema kwamba ulikuja kufanya interview kwetu wiki iliyopita na tumeconsider maombi yako. Tunakuhitaji kesho kwenye interview. I mean kwenye kuweza kukutana na bosi uweze kufanyaje? Kufanya interview ya mwisho. Jamaa akasema Basi haina shida, kesho asubuhi kabisa nitakuja hapa. Akanajiuliza, hii interview kwa nini unanipigia sasa hivi na nimeomba hii interview muda mrefu sana? Kwa nini haya majibu napewa late kama hivi? So asubuhi ya leo tunaona ameamka hapo na Desire yuko happy sana, anasema hey, see, Mungu akusaidie huko unapoenda see. Na furaha sana kwa ajili yako. Jamaa akasema nilijua unajua ni utani kwa sababu wananipigia simu usiku kama vile sikutegemea kama ni ofisi inaweza kufanya kazi mpaka usiku ule pale. Nilijua ni watu wanaonitaka kunitapeli tu, lakini nashangaa asubuhi ya leo amenipigia pia. Desire akasema I say, naomba haya mambo yote yaweze kutiki. Haya, kabla hujaondoka naomba tusali. Mshikaji mmoja akashtuka, tusali tena? Haya sawa, hajawahi kufanya haya mambo. Basi Desire akampatia mikono yake hapa, akamwambia kwamba Mungu Mwenyezi, naomba uweze kutusimamia kwa jina lako, namleta mikononi mwako kijana wako Nnamdi Okoko. Anapoelekea huko naomba uweze kumkumbuka pia, naomba uweze kusaidia kwenye interview yake siku ya leo aweze kufanya vizuri, na umpatie nafasi nyingine ya kuweza kumrejesha kwenye nafasi yake siku zote. Na uweze kumuonyesha wale watu wazuri wote ambao anapoelekea huko aweze kujibu yale maswali ambayo anatakiwa kujibu vizuri, aweze kupata kazi. Basi unaambiwa jamaa ameombewa sana hapo. Jamaa akawa ameshukuru sana baada ya maombi kuisha, kama ondoka zake. Sasa amekuja kwenye ofisi huko. Anakuja sekretari anasema, "Saa, yule mtu ambaye anatakiwa kufanyiwa interview ameshafika." Akasema, basi mruhusu aingie. Sasa akati anaingia hapa Nnamdi, kumbe alikuwa anajuana na huyu jamaa hapa. Jamaa anasema Nnamdi. Nnamdi anasema Richard, umerejea lini Lagos? Basi kumbe watu wanajuana vizuri tu, waishia kukutanaga huko Marekani. Basi akamuuliza vipi, umerudi lini kutokea Marekani? Basi jamaa akaanza kumweleza hapo kwamba oya, story ni ndefu sana. Nimekuja hapa, nilikuwa nimefukuzwa Marekani kwanza kwa sababu visa yangu ilikuwa imeisha. Sasa nimerejea huku, nilikuwa na save pesa na nilikuwa namtumia mdogo wangu aweze kujenga nyumba, anunue viwanja kwa ajili ya nikirejea huku niweze kuanza biashara zangu za real estate. Lakini nimefika huku ndugu yangu apokee simu, sijui alipo. Nimekuwa nikihangaika sana hizo siku, yani mpaka sasa hivi nilipofika hapa huwezi amini nimehangaika sana. Umeona? Basi akana mueleza mshikaji wetu haya mambo yote. Huyu Richard akasema kwamba sikiliza, nakuelewa, huna haja hata kuongea mambo. Yaani wewe ndo unataka kuja kuomba kazi kwangu. Unajua u deserve hicho kitu. Wewe una deserve more than that. Akamwambia kwamba hawezi kumpatia kazi kwenye kampuni yake kama hiyo kazi ambayo alikuja kuomba kwa sababu ni ya usekretari tu. Akasema siwezi kukupatia hiyo kazi Nnamdi, nakujua vizuri. Umeona? Yaani wewe ushawahi kunikopesha hadi pesa mimi ya kuweza kujenga moja kati ya apartment zangu. Jamaa akasema lakini haya mambo yote yashapita, sina tena hivyo vitu. Kwa hiyo naomba unisaidie tu kwa kazi ambayo nahitaji. Akasema hapana, hawezi kumsaidia hiyo kazi ambayo yeye anahitaji. Anaweza kumpatia kazi kubwa zaidi. Kwa sababu yeye alikuwa anaomba kazi ya kawaida sana, na jamaa anasema kwamba wewe akili yako na kwa mambo ambayo umenifanyia nyuma unatakiwa kuwa juu zaidi ya hapo. So mshikaji aliamua kumtunuku nafasi ya juu zaidi ya general manager. Yaani mtu ambaye anatakiwa kusimamia kila kitu kwenye hiyo kampuni. Umeona? Basi wakati amerejea nyumbani huko anamkuta Desire alikuwa anasafisha safisha vyombo hapo. Akamwambia, "Hey, vipi? Mambo yameendaje huko?" Jamaa amechoka. Hey. Desire akaona hajapata kazi, ni mbona kinyonge? Jamaa akasema kwamba nimepata interview na nimefaulu. Kweli? Akasema ndio. Vipi? Mbona kama vile lakini au akasema sijui hata ni react vipi kwa sababu I'm speechless. Yaani sielewi hata niongee kitu gani. Akasema kwa nini? Akasema unajua nimeenda mtu ambaye nimemkuta kama bosi ni mtu ambaye nishai kumsaidia kwa namna moja au nyingine Marekani. Na alivyoniona anasema kwamba alikuwa anajua story yangu yote kuhusiana na mdogo wangu huyo. Umeona? Na anadai kwamba sistahili kufanya kazi ya kawaida ambayo nilikuwa nimeenda kuomba. So amenipatia hii kazi ambayo ni ya general manager. Yaani amenipatia nafasi ya juu zaidi kwenye kampuni yake. Na Desire anasema nini? Unasemaje Nnamdi? Akasema ndio. Huyu jamaa nilikuwa nafanya naye kazi na hizi kazi za real estate huko Marekani, nishawahi kumsaidia kwa nafasi moja au nyingine ya kujenga moja kati ya apartment zake huko Nigeria. Sasa ameona ile fadhila ambayo nilimfanyia, basi aweze kunilipa pia. Akasema asi, hapana. Kweli? Akasema ndio, na amenipatia apartment ya kuishi na gari pia ama usafiri wa kuweza kutembea. Na amesema kwamba ni siku mbili tu niweze kuhamia kwenye apartment. Basi unaambiwa Desire kamenyanyuka. Hapana, Mungu Mwenyezi. Just like that, yani kwa namna hiyo tu umeweza kupewa nyumba ya kuishi, usafiri na kazi ya maana. Akasema ndio, Mungu wangu. Basi unaambia Desire akaanza kumshukuru Mungu. Nakushukuru Mungu wangu. Hey, hujui siamini. Akasema ndio. Yani kuanzia tu kesho amesema nianze kazi na naweza nikahamia pia kwenye hiyo nyumba.
Unaambiwa Desire akaanza kurukaruka, Mungu Mwenyezi, akamkumbatia kwanza. Hey, nashukuru Mungu amejibu maombi yetu. Ghafla anatokea mwenye nyumba. Odi, karibu. Jamani, si niliwaambia kwamba nikija tena hapa nitakuja na vijana wangu watoe vitu. Ah, vijana toeni vitu. Akasema hey, sikiliza mwenye nyumba, sikiliza. Usijali, hatutoweza kulipa tena kodi hapa, tunaamua kuondoka. Akasema muondoke, mtahamia kwenye nyumba gani nyinyi? Mna hela kuhamia kwenye nyumba nyingine? Akasema tutaondoka, usijali. Mwende wapi? Akasema sitaondoka, kwani kuna shida gani? Wewe tupe siku ya leo, ya kesho tutaondoka wenyewe. Mwenye nyumba akasema sikiliza, niwaambie kitu. Nimeshachoka na propaganda zenu. Sasa pesa yangu mtaka kunipa na mtaka kuondoka pia. Nawapa wiki moja ya mwisho. Hiyo wiki moja ndio, yani najua hamna sehemu yoyote ya kwenda. Na nawaacha mtafute hiyo pesa. Wiki moja ya mwisho. Baada ya hapo nakuja kuwafukuza. Jamaa akasema sio wiki moja, wewe tupe siku mbili tu. Au tutukuta hapa. Mwenye nyumba akasema wewe unaongea umeanza kuota mbawa. Una pesa gani ya kuongea eti tukupe siku mbili? Haya, hizo siku mbili ndakuja hapa na mtakuwa mnaniomba pia msamaha niweze kuachia. Haya, tunaondoka. Tutakuja baada ya hiyo siku mbili. Basi unaambiwa huku Desire amefurahi sana kwa sababu anajua anahamia kwenye nyumba nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Basi unaambiwa kweli siku ya leo amehamia kwenye apartment hapa ambayo ndio ilikuwa nyumba yao mpya. Basi Desire aamini, Mungu Mwenyezi. Kumbuka hawa watu sio wapenzi, ni wamesaidiana tu, wanaishi kama vile ndugu tu. Basi akasema Mungu wangu, Nnamdi, ndio hii nyumba ambayo utakuwa unaishi wewe? Akasema hapana, sio nitakuwa naishi mimi, tutakuwa tunaishi sisi. Umenisaidia sana, Wewe ni mtu ambaye umesimama na mimi kwenye mambo mengi sana. Nakushukuru sana. Akasema hapana, lakini wa kumshukuru ni Mungu sio mimi. Akasema hapana, wewe ni mtu wa kukushukuru kwa sababu Mungu ameleta baraka kupitia wewe. Basi unaambiwa Desire amefurahi sana kusikia mshikaji anaongea maneno. Sasa siku ya leo kwenye nyumba ambayo anaishi kuna gari pia ambalo Desire pia analitembesha. Umeona? Sasa akati anatoka kwenye hii apartment hapa anapishana na nani? Na Charles. Alikuwa anafanya nini sijui Charles hapa. Anamuona Desire. Anamwambia kwamba Desire, umekuja kuomba kazi na huku? Ase, umeona maisha ambayo hayako fair. Unaona mtu the anaweza kukurejesha nyuma. Na kuonea huruma sana Desire. Basi hakujua kwamba Desire ndo mmiliki wa hiyo sehemu sasa hivi na hiyo ni gari ambayo anaitembelea. Akamshangaa kumuona ameingia kwenye gari. We Desire, unaelekea wapi? Desire anashangaa. Desire amedrive ameondoka. Jamaa alikuwa haamini kwamba Desire ndo ametembesha hiyo gari na ameondoka zake. Basi baadaye tunakuja kumuona Nnamdi amerejea nyumbani hapo, anasikia harufu ya chakula kizuri sana. Amerejea na zawadi by the way. Akaanza kumuita Desire, njoo, njoo mara moja. Desire amekuja hapo, amependeza, akamwambia da, umependeza. Akasema kweli. Jamaa anamletea vitu vya kumpendezesha huyu mwanamke, sasa hivi anaanza kubadilika kabisa kama unavyomuona. Akamwambia nimerejea, nimekuletea zawadi kidogo. Desire akasema I say Nnamdi, utaniua mimi na zawadi hizi unajua. Unanispoil sana. Jamaa akasema kwani hujauchoka umaskini? Mbona kama vile hujauchoka umaskini, unaenjoy umaskini nini? Tubadilishe maisha yetu kwa sababu Mungu ameamua kutufanyia mambo mengine tofauti. Basi Desire amefurahi sana. Akasema kwamba nashukuru sana. Unajua wewe ni mwanaume wa kitofauti sana. Umekuwa ni supportive kwangu. Nakumbuka ushauza mpaka mikufu yako ya thamani kwa ajili ya kusupport biashara. Wewe ni mwanaume ambaye ni umekuwa kama familia kwangu, nakushukuru sana. Jamaa yetu akasema kwamba usiongee hivyo bwana. Unajua nini? Kwa sababu umeamua kuongea mambo ya deep zaidi, acha niongee na mimi mambo ya deep. Unajua katika maisha yangu sijawahi kuwaza kuwa na mtu ambaye anaweza kaa na moyo mzuri kama wewe. Wewe ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa ndoto yangu kwanza. Una moyo mzuri, umenisimamia mimi sehemu ambayo nilikuwa sina chochote, sina chochote, sina hata mia. Wewe ulikuwa umesimama na mimi na umeamua kunisaidia, lakini umeriski pia maisha yako kwenye vitu vingi kwa ajili yangu. Ni mwanamke ambaye natamani siku moja tuweze kuendeleza huu uhusiano wetu uweze kuwa mbali zaidi. Yaani tutoke kwenye haya mambo ya kaka na dada, maybe ni kuoe siku moja. Desire alivyosikia hivyo akaanza kuona aibu. Akasema sijui hata nafanya nini, naanza kuona aibu. Jamaa akasema unaona aibu baada ya kuambia nataka mimi na yeye tuwe pamoja? Basi akasema ndio, lakini ataweza kujifikiria kuhusiana na hilo swala afu atamjibu. Jamaa akasema haina shida, wewe take your time afu utanijibu. Alikuwa anamuomba aweze kuingia kwenye mahusiano rasmi na ikiwezekana amuoe kwa sababu ni mwanamke mwenye roho nzuri sana. Basi leo yupo ofisini huku na alikuwa na sakinisha vitu, anasema kwamba anaambiwa kuna mzigo ambao unatakiwa kuingia hapa na yeye alitakiwa kuapprove uweze kuweza kuwasilishwa hapa ofisini kwao. Basi jamaa akasema kwamba sawa, nimeapprove huu mzigo na uweze kuletwa hapa ofisini. Umeona? Basi huku leo amekuja Buki. Anasema kwamba hapa ndo mnapoishi na ndo magari ambayo unaendesha. Akasema ndio. Akasema ese Mungu ni wa ajabu. Yaani Desire, sema wewe unastahili, una moyo mzuri sana. Umekuwa ni mtu ambaye uko kind kwa watu ambao hata huwajui. Mungu amekuletea naye baraka zako sasa.
Akasema ndio, nilimsaidia huyu, sio kwamba nilitegemea haya mambo yatakuja kufanyika, lakini ni Mungu tu mwenyewe. Akasema ese, hongera sana. Kwa hiyo haya ndo mazingira ambayo mnaishi, haya ni magari yenu? Akasema ndio. Hem, nipeleke ndani basi nione palivyo. Akasema sikiliza, siku nyingine utakuja kupaona ndani. Kwa sababu una haraka, basi nenda kwanza ofisini usije ukachelewa. Basi unaambiwa Buke kama ondoka zake. Sasa leo huku bosi akaanza kulalamika. Hivi mbona mpaka leo huo mzigo hujafika? Kwani kuna shida gani? Akasema bosi, ni dereva wa kampuni ndo anachelewesha kazi. Sijajua mpaka leo ana shida gani, lakini hajaja ofisini na hapokei simu zetu. Akasema kwa hiyo dereva ndo anafelisha mzigo wetu kufika hapa. Kwani kampuni ya babake? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuanzia leo huyo jamaa ana kazi hapa, na akija mwambie kabisa kwamba ameachishwa kazi, kwa sababu wengine wanatafuta kazi, wanapokuja kuomba kazi wanakuja kwenye sura fulani ya nyani sana, lakini akishapata kazi anaanza kuota mabawa. Sasa mwambie hakuna kazi tena. Sasa baadaye unaambiwa huyo aliyekuwa ni dereva kwenye kampuni amekuja kulalamika. Ah, mimi nimemwambia mamangu alikuwa anaumwa ndio maana sikuja ofisini wala sikuwa napatikana. Hebu niambie, ngoja nimuone huyo bosi. Anashangaa kumuona bosi kwamba bosi, sikiliza, mamangu mimi alikuwa mgonjwa. He? Ghafla anamuona Namdi. Kumbe huyu bwana ndo Ekene ambaye ndo mdogo wa Namdi. Anashindwa kuongea. Namdi kaka, umerudi lini? Ikabidi achangamke hapo, lakini alikuwa ameshtuka kumuona. Hey, ngoja nikukumbatie. Ekene akasema, Namdi akasema, rudi nyuma kwanza huko. Ekene, nimekufanyia kitu gani mimi cha kuweza kunifanyia mambo ambayo umenifanyia? Ekene mwenyewe akaanza, kaka, naomba nisikilize. Naomba. Akasema nimekutumia pesa. Nimekuwa nikisave pesa kwa ajili ya kusema mimi nikirudi Nigeria siku moja, mimi na mdogo wangu tuishi vizuri, tuwe na nyumba, tuweze kuanzisha biashara ya nyumba, tuweze kuwa na sehemu, viwanja vingi, sehemu tujenge. Lakini haya ndo mambo ambayo ulikuwa unanifanyia kweli? Lakini anasema kaka, ni madawa. Ni madawa ndo amenifanyia hivi. Akasema madawa, sitaki kusikia mambo ya madawa hapa. Akasema kwamba yani mimi nimesacrifice maisha yangu huko miaka yangu yote Marekani, nimekutumia pesa wewe, pesa yangu yote umeondoka nayo, sijui umefanya kitu gani. Jamaa anasema kwamba ni madawa. Kwa hiyo pesa aliyokuwa anatumiwa na kaka yake alikuwa anaenda kutumia kwenye madawa. Umeona? Na aliposikia kaka yake amerejea Marekani, aliamua kuzima simu ili asiweze kukutana naye kwa sababu anajua alikuwa hana chochote cha kumuonyesha. Na ile picha ambayo alipiga ile siku ya kusema ile nyumba ni ya kwake, alienda tu mtaa wa Kishua na akapiga picha, akamwambia kwamba amejenga hiyo nyumba. Akaanza kumueleza hapa kaka yake kwamba ni madawa ndio amemfanya awe hivyo. Basi kaka yake akasema sikiliza, kwenye kampuni una kazi na mimi na undugu na wewe ndio umeisha hivyo, naomba uondoke. Basi jamaa ameomba sana msamaha hapo, lakini akafukuzwa. Umeona? Basi amerejea nyumbani leo, alikuwa na mawazo sana na ameshaingia kwenye mahusiano na Desire. Desire anasema vipi babe, mbona kama uko sawa? Jamaa akasema kwamba nimekutana naye leo. Umekutana na nani? Akasema kakaangu. He? Vipi imekuwaje? Akasema kwamba hawezi kumsamehe kwa mambo ambayo amefanya, hawezi kumsamehe kabisa, na inaonekana hana chochote kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mfanyakazi kwenye kampuni ambayo jamaa anafanya kazi na alikuwa hajui hicho kitu. Basi unaambiwa Desire akamwambia kwamba lakini yule ni ndugu yako, usimfanyie hicho kitu, msamehe tu. Umeona? Akasema hawezi kufanya hicho kitu, kumsamehe itakuwa ni ngumu sana. Sasa leo hapa amekaa amewaza sana ese. Hivi Ekene, kitu gani ambacho mimi nilikufanyia kibaya mpaka ukaamua kunifanyia vitu kama hivi hapa? Mbona nilikutreat vizuri tu kama mdogo wangu na nilikuwa nakupatia huduma zako? Anawaza sana kwamba kwa nini nimemfanyia hivi? Umeona? Sasa Ekene ameshajua jamaa alikuwa anakaa wapi, amekuja amegonga hodi leo, anafunguliwa na Desire hapo. Samani, nimemkuta Namdi. Akasema ndio, wewe ni nani? Akasema mimi ni mdogo wake. Akasema ngoja basi nimuite. Sasa ghafla Namdi mwenyewe anakuja. Unafanya nini wewe hapa kwenye nyumba yangu? Akapiga magoti hapo kwa Ekene. Sikiliza kaka, naomba nisamehe. Naomba nisamehe, sio akili yangu nilikuwa nafanya vile, sio akili yangu. Ni rafiki yangu mimi ndio aliweza kunishawishi. Unakumbuka? Naomba nisamehe. Unakumbuka hata zamani mimi mama alivyokuwa? Akasema kumbe unakumbuka hadi zamani. Kama unakumbuka zamani, kwa nini uliamua kutumia pesa zangu vibaya? Na unajua mimi nilikuwa natafuta kwa jasho kali huko nilipokuwa nimetoka. Basi jamaa anasema kwamba ni rafiki yangu Michael ndo amenifanya, aliniintroduce kwenye madawa moja, kwa sababu sawa nilikuwa rehab, nilienda rehab nikapona, lakini nilipokutana na Michael aliniintroduce kwenye dawa nyingine ambayo ilikuwa inanilia pesa zangu. Na kaka sijui hata nisemaje, lakini kuna side ya story ambayo hujaisikia. Sikuiongelea. Sikiliza, nilinunua kiwanja, kweli kiwanja kipo, lakini kujenga ndo nilishindwa kwa sababu Michael alikuwa anasikia kila kitu ambacho mimi naye tulikuwa tunaongea, na alivyokuwa anasikia unataka unitumie pesa, aliniintroduce kwenye madawa ambayo nilianza kuyatumia, ndio amenifanya niwe hivi kaka, naomba nisamehe. Anajikuna kuna ovyo hapo, naambiwa. Desire anamwangalia huyu jamaa, anaona kabisa huyu jamaa yuko sawa.
Jamaa ameomba sana msamaha hapo. Jamaa akasema sikiliza, Mungu atakuadhibu wewe, eh? Na yani kwa hicho unachokiongea sasa hivi na kusema eti Michael sijui huyo, wewe na Michael wako Mungu awaadhibu vibaya mno. Angalia sasa hivi maisha yako yalivyokuwa. Umefaidika nini baada ya kutumia madawa? Naomba uondoke nyumba yangu. Basi unaambia jamaa kama amemfukuza. Muone? Basi anaondoka hapo Ekene anasema, "Aisee, Michael ulipo huko Mungu akuadhibu." Jamaa akasema mpumbavu wewe. Kwa hiyo Michael angekwambia uweke mkono kwenye moto na ungeweka. Hebu usianze kumsingizia Michael, ni wewe mwenyewe na upumbavu wako. Basi alivyoondoka Desire ikabidi amtulize mshikaji. Akasema lakini sikiliza, mpenzi wangu, inaonekana kabisa mdogo wako anahitaji msaada, hayuko sawa kabisa. Na huyo ndo ndugu wako pekee ambaye umebaki naye. Naomba uweze kumsamehe, naomba uweze kumsaidia, anahitaji msaada, hayuko sawa yule. Umemwona mwenyewe alivyo. Basi jamaa yetu akawa ameingia kwenye mawazo sana. Siku ya leo akawa amefikiria kitu ambacho Desire alimwambia kwamba jamaa hayuko sawa na ni ndugu pekee ambaye amebaki naye baada ya wazazi wake kufa. Ikabidi leo ampigie simu. Alo, naongea na Ekene? Naomba uje nyumbani. Basi kweli unaambia baadaye amekuja Ekene akapiga magoti hapo. Jamaa akamwambia kwamba nimekuita hapa na nimefikiria sana kitu ambacho kimeendelea kwenye maisha yetu. Wewe ni mdogo wangu mimi na unahitaji msaada na unahitaji msamaha kama ulivyosema. Akasema ndio kaka, naomba unisamehe. Akasema naweza kukusaidia kwa kukusamehe kwa staili moja tu kama utakubali kwenda rehab tena. Akasema niko tayari kaka, nipo hata sasa hivi ukitaka kunipeleka niko tayari. Akasema sikiliza nikwambie kitu moja, sio kwa ajili yangu mimi. Unatakiwa uende rehab kwa ajili yako mwenyewe. Nilikupeleka mara ya kwanza umeamua kurejea kwenye madawa. Sasa hivi ukienda sio kwa ajili yangu mimi, uende kwa ajili yako mwenyewe. Na unajua kabisa ukirejea uje kufanya maisha yako mengine. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukusimamia wewe zaidi ya wewe mwenyewe. Kama utaamua kwenda huko na kurejea tena kuendelea na madawa ni wewe. Lakini kama utaamua kwenda huko na kurejea huko kufanya maisha, hicho ndio kitu ambacho kitakuwa sahihi kwenye maisha yako. Akasema sawa kaka, niko tayari. Na akamwambia kuhusiana na kile kiwanja. Akasema kiwanja kipo, nitakuletea hata makaratasi yake baadaye. Akamwambia sikiliza, hicho kiwanja sikitaki tena. Ukienda huko rehab, ukirejea kile kiwanja kitakuwa cha kwako. Basi unaambiwa Ekene mpaka ataka kulia, kaka Namdi, akalala akamkumbatia miguu, kaka. Na nakushukuru sana kaka, Nakushukuru sana kaka. Mungu akubariki, mke wetu. Mungu awabariki. Akasema sikiliza, sitaki uanze kuongea ongea mambo mengi hapa. Nataka uniahidi kwamba utabadilika na kila kitu ambacho nimekiongea hapa. Ulikuwa uanze ustahili. Mke wangu ndo amenishawishi mimi niweze kukusamehe wewe. Na nimeona kwamba kwa sababu ni ndugu yangu pekee ambaye umebaki, nikufanyie hichi kwa mara ya mwisho. Na uhitaji kunipigia magoti, nyanyuka, kaa kwenye kiti, mke wangu atakuandalia kitu cha kula. Basi unaambiwa jamaa kama amemsaidia ama kumsamehe mdogo wake Ekene licha ya yote ambayo amefanyiwa, na alimwambia kwamba kile kiwanja ambacho Ekene alinunua kitakuwa cha kwake kama ataenda rehab na atapona. Basi mshikaji wetu akawa amemuoa pia Desire na maisha akawa ameendelea kama hivyo. Hii ni moja kati ya movie ambayo inafundisha sana. Yaani kama utopata kitu kwenye hii movie basi ase una mengi sana ya kuweza kujifunza. Kwa sababu wale ambao wanafanya kazi nje, make sure ukiwa unapata pesa zako, save kwenye akaunti zako. Usiwahi kumtumia mtu kwa ajili ya kuweza kukufanyia chochote kile. Lakini pia unaweza kuona the way huyu mwanamke alivyojitoa na malipo yake alivyokuwa baadaye. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi naitwa Lusike. So make sure una subscribe kwenye YouTube, lakini pia subscribe kwenye channel zote ambazo nimecollab nazo hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.